What it takes to win. Unahitaji ufanye nini ili kuweza kufanya vizuri katika eneo ambalo unalifanyia kazi? Sasa viko vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya, na leo naomba nizungumze hususan kwa viongozi. What it takes to win. Unahitaji nini ili ufanikiwe katika namna ambavyo unawaongoza watu wako, namna ambavyo unaendesha mambo yako. Jambo la kwanza, unahitaji kuwa na kanuni. You must have principles za kwako ambazo zinakuongoza na unajiweka katika hizo, kwamba mimi utaratibu wangu, mfumo wangu ni huu hapa, ninaendesha mambo katika utaratibu 1, 2, 3. Na once ukisha kuwa na hiyo, hakikisha kwamba we mwenyewe unazisimamia. Usije ukaweke utaratibu alafu we mwenyewe ukakushinda kuusimamia. Itakuwa ni moja ya ku address failure. Kama umesema tunahitaji kufika ofisini asubuhi saa 1 ama asubuhi saa 2 ama saa 3, we mwenyewe uwe kioo. Wewe kama kiongozi uwe wa kwanza kufika, uwe mfano kwa watu wengine, wajifunze kutoka kwako. Unapofanya namna hiyo, hauhitaji kutumia sana nguvu kuelekeza watu wengine nini cha kufanya, ila yale ambayo umeyafanya, matendo yako yanahubiri kwa nguvu kuliko maneno na taratibu ambayo utakuwa umewekea. Kwa hivyo ukiweka kanuni, ukiwa na hizo principles na wewe ukaziheshimu, itakusaidia sana kuweza kufanya vizuri katika eneo ambalo unalifanyia kazi. Lakini eneo la pili, you need to get involved. Lazima uingie, uwe mmoja katika players. Kama wewe ni team na ni kocha wakati fulani, inatakiwa uonyeshe. Kama ni mchezo na wewe ukacheze. Sije kuwa una timu ya watu ndio, wanafanya kazi ndio, lakini hauingii katika hiyo timu. You are just remoting. Wewe unaonyesha mambo kutoka mbali. Unapoingia karibu na watu, unapofanya kazi karibu na watu, unapokuwa part of the team, inasaidia na wewe kuangalia how things go. Kama kuna jambo la kurekebisha, kama kuna mambo ya kushauriana, inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini sivyo tu, inawaleta wale team members wengine karibu na wewe. Hamuonani tu kama sasa ni boss and subordinate, but mnaonana kama friends, as colleagues. Inafanya mnakuwa na ukaribu wa kushauriana mambo, urahisi wa kufanya mambo na uamuzi wa mambo kwa haraka sana. Ukifanya kitu kwa namna hiyo, itakusaidia sana kujenga imani kwa watu wengine na itakufikisha katika viwango vile ambavyo unakusudia kwa uharaka zaidi. Lakini jambo la tatu, you need to give. Unahitaji kujitolea, unahitaji kutoa. Unapokuwa kiongozi, unapokuwa unashughulika na jamii ya watu, wewe mwenyewe kuwa sehemu ya kujitolea katika matatizo ya watu wengine. Inawezekana ukawa na mambo mengi ndio, na ukawa ni mtu wa kutoa maelekezo fulani, nenda kafanya hivi, fulani kamuone fulani, lakini angalau tenga muda wako na wewe uwe sehemu ya watu. Watu waone na wewe unafanya kitu fulani, wakuone yale ambayo unayazungumza na kutoa sio magumu, huyaweki yakawa mizigo kwao, lakini na wewe mwenyewe unayaishi. Toa mawazo mazuri kwa watu, jitoe pale ambapo wanahitaji msaada, fikika na wafikie watu wengine pale ambapo wanakuhitaji. Ukiwa ni mtu ambaye unatoa tu maelekezo, lakini hauwi mtu wa kujitoa, hauwi mtu wa kuonyesha kwamba kile ambacho wengine wanakipitia na wewe unaweza ukakishiriki. Unaweza ukashiriki mahitaji ya watu, unaweza ukashiriki matatizo ya watu. Inakuweka katika level tofauti, inakufanya watu wanakuona kuwa kama mtu ambaye uko klasi tofauti na wao. Kumbuka kinachowatenganisha ni majukumu tu ya kazi, lakini ninyi nyote bado ni binadamu. Kwa hivyo lazima ujifunze namna ya kutoa. Na tunapozungumza kutoa, tunamaanisha kujitoa kwa nguvu na akili yote. You need to give it all. Yani toa kile chote ambacho unacho. Give what it takes to win. Toa kile ambacho unadhani ukikitoa chote, watu wakaelewa ambavyo unataka shughuli iende, ambavyo unataka mambo yafanyike, watafanya. Kwa hivyo usifanye vitu kwa kiasi ukitegemea kwamba unaweza kuona matokeo haraka. Hapana. Ninakumbuka hadithi moja ya kijana mmoja ambaye alikuwa akisafiri katika jangwa, na baada ya safari ya muda mrefu akajihisi kuchoka sana. Alisikia kiu ya maji na hakukuwa na maji karibu. Akaenda baada ya mwendo akagundua kwa mbali sana kuna eneo kama kuna nyumba hivi ambayo ni ya zamani. Akaisogelea ile nyumba, na kwake ilikuwa ni matumaini kwamba sasa nimepata mahala ambapo naweza nikapata maji angalau nikauongeza mwendo wangu. Lakini alipofika pale aligundua hakuna maji. Akiwa katika hali ya kukata tamaa, anataka kuondoka, pembeni akagundua kuna lichuma lipo, na baada ya kulitafiti kwa muda akagundua ni kisima, japo kinaonekana kuwa kimechoka sana.
Furaha yake na shauki yake ikarudi zaidi, akagundua kwamba sasa haya ni maji na ni kisima, inawezekana cha muda mrefu, lakini bila shaka kinatoa maji. Sasa visima vya kupampu hivi, akaenda anajaribu kusukuma pampu chini, lakini kilikuwa ni kigumu, hakitoi maji. Akajaribu kwa muda, ikamshinda. Akakagua kidogo tena, akagundua kuna mahala kuna birika, na lile birika ndani kuna maji. Akachukua yale maji, alipotaka kuyanywa, chini ya birika akakuta kuna karatasi imeandikwa, weka haya maji yote alafu pump hiyo pump. You need to pour this water to the pump, to the pump, then you can pump the pump. Sasa anasema maji yenyewe ni kidogo na hii pampu nimejaribu imeshindikana, niweke tena haya maji, itakuwaje baada ya kuweka haya maji, nini kitatokea maji yasipotoka? Lakini roho nyingine ikamwambia better try kuliko kuacha. Akaweka yale maji, anajaribu kupampu huko anaweka, anajaribu kupampu huko anaweka, lakini kitu cha kushangaza ameweka maji mpaka hatua ya mwisho, maana ile birika sasa imeisha maji na hakuona dalili ya maji kutoka. Lakini alipomaliza punde akashangaa pampu yenyewe inakuwa rahisi na inaanza kushuka chini. Akatengeneza maji ya kunywa baada ya kupampu, akanywa kiasi alichokitaka. Lakini alipoondoka akaandika ujumbe huu: to get something you need to give it all what you have. Ili upate kitu lazima na wewe utoe chote kwa moyo wote kile unacho. Tafasiri yake ni kwamba kama angetoa kiasi katika yale maji machache aliyokuwa nayo, ile pampu isingempatia maji mengi. Kwa hiyo kwenye kile kitu ambacho unakifanya, kujitoa ambako unakuweka katika shughuli na kazi ambazo unazifanya katika makusudi yoyote ya maisha ambayo Mungu amekupa, jitoe kwa moyo wote na akili, jitoe kwa juhudi zote. Kadri unavyoweka nguvu yako na akili yako kwa wingi, ndivyo ambavyo unasogelea mafanikio yako. TheWorldIsOpenLookClosely.